5.
Tano.
Nimeruka namba ngapi?
Umeruka namba tatu, namba nne.
Nifuatishe ninachokisema. 1, 2, 3, 5.
Moja, mbili, tatu, tano, namba nne.
Nimeruka namba ngapi? Haya, naenda kwa Neema. Twende Neema. Nifuatishe kila ninachokisema. 1, 2, 3, 5.
Moja, mbili, tatu, tano, namba nne.
Nimeruka namba ngapi?
Mbona unatuchanganya? Mbona unatuchanganya?
Naenda kwa Boni. Boni, nifuatishe kila ninachokisema. 1, 2, 3, 5.
Moja, mbili, tatu, tano,
Nimeruka namba ngapi?
Moja.
namba nne.
Aya, niulize mimi.
Namba moja. Namba moja.
Aya, sikiliza. Nifuatishe kila ninachokisema. 1, 2, 3, 5.
Moja, mbili, tatu, tano.
Nimeruka namba ngapi?
Nimeruka namba ngapi?
Amepata.
Ah. Ii, jamani.
Wewe nimekuambia nifuatishe kila ninachokisema. Sasa wewe unasema umeruka namba 4. Kwani mimi nimesema hiyo? Mimi sijaisema 4, kwa hiyo usiseme. Wewe unanifuatisha kila ninachokisema.
Sawa.
Unaona watu wanavyokosa maswali maswali marahisi kabisa. Alafu nalikosa hivi hivi.
Wewe umejuaje?
Nimejuaje? Simesikiliza alichosema.
Si nimesema nifuatishe ninachokisema.
Sasa kweli mtihani.
Yaani hapo ningeweka milioni 1 hapa alafu wote mnaikosa.
Tungekuwa tunaikosa.
Tena narudia kabisa, nifuatishe kila ninachokisema.
Hata ukirudia mara tano tungekosa.
1, 2. Nimeruka namba ngapi? Wewe nifuatishe hivyo, nimeruka namba ngapi?
Wote tunafeli mtihani. Hatuko makini kwenye maelezo.
Aya, swali rahisi hili hapa. Ni sehemu gani ambapo jana huitangulia leo? Ni sehemu gani ambapo jana huitangulia leo?
Sehemu gani ambapo jana huitangulia?
Yangu tangulia leo.
Kwenye kidevu?
Ah, mimi jamani.
Hebu fanya kama unajikuna.
Kwenye kamusi?
Eh?
Kwenye kamusi?
Ndio jibu.
Jana inatangulia alafu jana leo.
Sasa kamusi zinaanza alfabeti. Huyo hajaelewa.
Umeelewa hiyo?
Hata
Ukiandika A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Jana iko kwenye J, si ndio? J, K, L. Alafu ndo nakuja leo. Kwa jana inatangulia, ndio inakuja leo. Kwenye kamusi.
Kama nilipokuwa na miaka 6, mdogo wangu alikuwa na umri sawa na mimi.
Kama ulivyokuwa.
Achana kama nilipokuwa na miaka 6, mdogo wangu alikuwa na umri sawa nusu ya umri wangu. Hivi nimuulizaje? Ngoja nirudie. Nilipokuwa na miaka 6, mdogo wangu alikuwa nusu ya umri wangu. Sasa hizi na miaka 30. Yeye ana umri gani?
Alikuwa na nusu.
Nilipokuwa na miaka 6, mdogo wangu alikuwa na nusu ya umri wangu.
Ana miaka 15.
Sasa hizi na miaka 30, yeye ana miaka mingapi?
15.
17?
15.
15.
15.
Hapo umekosa ujue. Tumesha.
Wewe jibu sasa.
Wewe, Mary, wewe jibu. Yaani swali 15.
Hata mimi ningejibu hivyo lakini mngenicheka eh.
Ehe, Dina 15.
15.
Kwani Dina uko form gani?
Bila aibu kabisa. Ehe, Neema
Uko kusikia.
Sijui.
15. Boni?
Mimi ndo nimesema wa kwanza.
Tena wewe tumewapoteza. Du.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo nilipokuwa na miaka 6 alikuwa nusu yangu, ambayo ni miaka mingapi?
Alikuwa na mitatu.
Mitatu.
Kwa hiyo mimi na yeye tumepishana miaka mingapi?
Mitatu.
Kwa hiyo ukifika 30, yeye anabaki
Nikiwa miaka 30, yeye anakuwa miaka.
Anaishi
13.
anasema 15, ana miaka 25.
Dina hajaelewa. Umeelewa?
Kwani wewe mtu ukimzidi miaka 3 ukiwa na miaka 6.
Nikiwa na miaka 6.
Wewe ukifika 30 bado anakuwa unamzidi 15 au unamzidi hiyo hiyo 3.
Ana miaka 15.
Si unavyoongeza na yeye anaongeza. Watu wanapishana miaka hiyo hiyo.
Okay, Dina, ni kitu gani ambacho unaweza kukiona ila huwezi kukigusa?
Umetuambia hapa kesho.
Hmm?
Kesho.
Hewa.
Unakiona kuweza kukigusa.
Hmm.
Unakiona?
Ila huwezi kukigusa.
Mimi nimeona mwezi ule pale. Sasa mimi naona mwezi.
Uko vizuri. Jibu lilikuwa ni jua. Lakini hata mwezi pia unafanya kazi.
Ah, mimi nimepata.
Hapo amebashiri. Alikuwa na uhakika.
Ah, amesema unakiona ile uwezi.
Tuambie unaona vingapi?
Kwa vile umekumulika mwezi na
Lakini vitu vingi. Bado huwezi kuvigusa.
Ili naomba nimuulize Dina kwa sababu ni la kizungu. Dina, njoo hapa. What is the end of everything?
Yes.
Toba ya Rabbi.
Muulize na Neema si mwenyewe akasoma hadi form 4.
Neema, what is the end of everything?
Tuone kama Kenya Manyoli walikuwa wanafundisha Kiingereza.
Walikuwa wanafundisha ile wanafunzi ndio tulikuwa tuko makini.
Okay, what is the end of everything?
Jibu hilo alafu nikuulize linalofanana na hilo lakini la Kiswahili.
Yes.
Hmm?
Sijui.
Hujui? The end of everything.
Sio tulikuwa tunaenda kucheza, sio kusoma.
Si ni letter G?
Neno everything si linaisha na leta G. Haya, swali lingine linalofanana na hilo kwa mbali. Uniambie, neno lina herufi 4, pia lina herufi 3, halafu lina herufi 6. Neno lina herufi 4, pia lina herufi 3, halafu lina herufi 6.
Ndo nini sasa? Yaani
Ndio unijibu sasa, jibu lake ni nini?
nikujibuje?
Yaani neno lina herufi 4, pia lina herufi 3, halafu lina herufi 6.
Eh. Na nini ya mwisho ulisema? Neno halafu
Halafu lina herufi, yaani neno lina herufi 4, pia lina herufi 3, halafu lina herufi 6.
Wewe tumalize mapema biashara unaweka pesa
Naweka hela. Atakayepata anakunywa supu hapa sasa hivi.
So kunywa.
Yaani jibu kabisa ameshawapatia.
Neno lina herufi 4, pia lina herufi 3, halafu lina herufi 6.
Amewapatia jibu.
Kwa hapo sasa inauliza nini yani?
Ndio nifafanulie sasa.
Ndio waambie sasa hilo nini? Ten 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 ten.
Kwani ukiandika hivi neno ina herufi ngapi hapa?
Ina herufi ngapi kwa?
Pia
Tatu.
Alafu
halafu yaani majibu yako humo humo, halafu mtu unafeli. Mary, njoo uone jibu hapa.
Mary.
Haya, swali la mwisho. Ni kitu gani ambacho unacho wewe unakimiliki ila watu wengine wanakitumia zaidi kuliko wewe? Sasa mbona unasikitika hivi? Yaani nani Neema, tusaidie.
Rudia swali.
Ni kitu gani ulicho nacho wewe ila watu wengine wanakitumia zaidi kuliko wewe mwenyewe? Toba. Dina, ni kitu gani ulicho nacho wewe ila watu wengine wanakitumia zaidi kuliko wewe?
Ngoja tufikiri kwanza.
Bro, hata kujaribu.
Rosho kacheli bumra.
Si ni jina lako jamani.
Wewe ulishawahi kujiita Neema? Ulishawahi kujiita we mwenyewe Neema?